Ishu nyingine ni ya Mkude. Nyinyi mnataka kumwaga Mkude. Majirani wanasema wanawashangani mchezaji mmemwacha, alafu mnataka kumwaga. Wao wanaona kama hicho kitu hakiwezekani vile, sababu mchezaji so mali yenu tena.
Ukitaka, yani huo ndio tunaita unafiki. Alafu kwa Wazalamu wanakuambia hicho ni kisununu. Mchezaji ni wa kwetu, ametumika Simba, lazima tumpe heshima yake. Tulimwaga Tadeo Injinia Lwanga, tulimwaga Meddie Kagere. Kwa nini tusimwage Mkude? Kwa nini tusimwage Erasto Nyoni? Wameitumikia Simba kwa kiwango chao, kwa ubora wao. Mkude ni mtoto wetu, ameanzia kucheza ndondo, kacheza Simba B mpaka pale alipofikia, lazima tumwage. Sasa wao wanaacha kuangalia ya kwao yanayowasibu. Unajua, ukiona mnaisimulia Simba kila dakika, ujue Simba ni kubwa katika Afrika hii.
Anasema wako pale siku hiyo mtukimwaga Mkude.
Hatutamwaga ndio. Hata walikuwa wanasema hatuwezi kwenye Simba Day, na wao ndio walitufuata wakaandaa nao shughuli yao, lakini sisi ndio baba lao na sisi ndio wakubwa wa nchi hii.
Story Mkude amesaini Young Africans na ndicho hicho kinachowapa jeuri Young Africans kuanza kutoa maneno ya shombo.
Mimi kusema amesaini sijamuona kisaini, kwa sababu dirisha limefunguliwa na leo ni tarehe 2. Sijamuona akisaini Yanga. Mkude anaweza akaenda timu yoyote, iwe Dodoma Jiji, anaweza akaenda Azam FC, anaweza hata akienda Yanga, kwa Yanga kwao watakuwa ni mchezaji mkubwa, kwa sababu hawana mchezaji wa kaliba ya Mkude. Watamuheshimu kwa sababu ndio mkubwa, ataenda kwa hawana namba 6, hawana kiungo. Kwa hiyo wao Mkude wanaona kama wamempata mtoto kutoka Nigeria, na sisi tunajivunia kwa sababu unamchukua mchezaji ametoka kwenye klabu kubwa ambayo imecheza mashindano makubwa ya Afrika, sio makombe ya luza hata siku moja.
Unasema watamwona mchezaji mkubwa kama katoka Nigeria. Yuko namba 6 Zawadi Mauya, yuko Mdathir yani Kibangala pale.
Wale ni wa kawaida tu, kwani vina muda wale sawa tuna kina Nasolo Kapama. Wewe unaweza ukaenda kweli Zawadi Mauya ukamfananisha na kiungo punda Mzamiru Yasini? Ni uongo. Ni sawa sawa yani ni sawa sawa na kufananisha atui la nazi na maziwa. Rangi ni sawa lakini ladha tofauti.
Waktalimba Mwargentina yuko kule.
Yeah.
Wanasema Mwargentina katoka kwenye ardhi ya Lionel Messi.
Mwargentina yupi?
Si Gamondi, kocha mkuu wa Yanga.
Kocha ukimfuatilia hakuna sehemu yote amefaulu. Kafeli mechi zote alizokuwa vilabuko alikotoka, labda kwa mpira wa kibongo. Kashindwa Nabi Sembu huyu wamlete, na huku watakutana Batinho na Juma Mgunda, alafu watakutana na mapasi milioni 350, kilomita 780, lile lile pila lile lile tutawachanganyia. Samba Loketo watakutana nalo pale. Msimu unaokuja kuna jitu litakuja kufa 10 pale.
Wanasema wanaenda kuchukua namba 6 huyo Nuksi.
Namba 6 Mkude Nuksi wao kwao.
Anavyotamba Ally Kamwe ni Mkude.
Ni Mkude, ana namba 6 gani nyingine? Anatamba kwa sababu ya Mkude na anakuambia ni nuksi, na kweli atawatia nuksi kama wataitaka nuksi. Si hatutaki wachezaji wa kusema eti nuksi. Lakini tuombe Mungu, tusubiri msimu uanze, tutajua nani kasajili. Ila Simba hatujasajili kwa sababu ya Yanga Afrika. Simba imesajili kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Simba wamesajili, tunarudi tena kwenda kucheza klabu bingwa ya Afrika tena.
Majirani wanasema Vunja Bei kashindwa, sasa hivi mmemleta Sunderland, wanasubiri kuona mataa yenu, kuona yenu.
Kaka, ukifuata jezi tuzungumze ule ukweli. Msitake kuongelea sana sijui mambo ya Vunja Bei ya Sunderland. Angalia ubora wa jezi. Jezi za manyoka nyoka ukiifua mara mbili mara tatu ukianika limepauka, inarudi kwenye weupe. Jezi nyekundu na nyeupe utafua we mpaka utaacha mwenyewe. Sasa tuangalie Ipi?
Hii umefua mara ngapi?
Hii mimi leo inafuliwa kwa sababu imeshavaliwa. Bado iko kwenye ubora. Kama leo bado nimetoka kuichukua kwa Vunja Bei. Kikubwa ni thamani bilioni 26 na ya kutolea ya Mbeti, jezi bora. Na ukitaka kuangalia kuna jezi walitoa walikuwa na user 50,000. Mchezaji wao ameperform tu, ile jezi imebanduka maandishi uwanjani. Why?
Hebu tuache tuzungumze, tusiache maneno. Mpira uchezwi chumbani wala jikoni. Tukutane msimu ujao na tutaangalia ubora wa vilabu tunapoanza kwenye ngao ya jamii mwezi Agasti.
Mwakitalimba, Yanga kwenye bajeti yao bilioni 20 kwenye msimu huu. Try Again ametuhakikishia wana Watanzania na mashabiki wa Simba kwamba bajeti ya Simba msimu huu bilioni 23. Kuna watu wakaguna.
Wakiguna, lakini mimi nirudi kwenu waandishi, hebu mjaribu kunyosha maelezo. Wale viongozi wanapotaja thamani ya ubora wa timu wanaangalia na ukubwa, halafu wale wanaoguna, mtu yeyote anayeguna ujue sio mwanachama, ni wapiga kelele tu, kazi yao kuguna. Na hata tukirudi, ukienda kwenye mkutano wao, wewe tangu lini ukumbi wa Mwalimu Nyerere International unachukua watu zaidi ya 1200. Leo hii unaenda kuwapangia wanachama waje kwenye mkutano. Haki ya wanachama ni nini? Wameenda kupangiwa pale kwenye mkutano, sijui kila tawi lilete wanachama watano. Uwai unawanyima uhuru, waacheni watu. Waliwachagua watu wa kuwapeleka pale kuwafunga watu midomo, na sasa hivi hawasemi kwamba wanadaiwa mabilioni huko, wanajificha kwenye kivuli cha namba 6. Walipe madeni. Dawa ya deni ni kulipa. Kama unaamua kumalizana na mchezaji, unamalizana na kocha, malizaneni, kila mtu aangalie utaratibu wake. Saizi wanakuambia hawadaiwi, kwa hiyo wanapingana na FIFA. Kama hawadaiwi waendelee kusajili.
Wamesema sio kwamba hawadaiwi, wanadaiwa, ila hawajafungiwa kusajili.
Kivipi?
Nyie ndio mnatangaza wamefungiwa.
Tujatangaza sisi, tunaangalia na sisi kwenye mitandao ya FIFA siku hizi bwana.
Dunia kijiji,
dunia kijiji, dunia iko kiganjani kwako, linatoka unalienda unaliangalia na una improve kwamba ni sawa. Sasa wao wanakataa, tatizo wamezoea ubishi, hatuwezi kukaa tukaendelea kuongea nao. Mimi ninajua hata kadi zao za wanachama wamekuambia bishana mpaka upigane. Hata kwenye kadi zao wamekuambia bishana mpaka upigane. Sasa huo muda wa kuanza kupigana, unaanza kupigana na mtu kwa ajili ya nini? Niseme tu, sitaki kuwazungumzia sana kwa sababu hawana faida kwangu, hawanipi kula wala kulala. Mimi naizungumzia Simba Sports Club. Simba Sports Club ambayo imecheza mashindano makubwa na mtu aliyecheza naye nusu fainali amekwenda kucheza fainali Wydad Casablanca, na huyo aliyecheza fainali na Wydad Casablanca ukumbuke na alishapasuka hapa Kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Ndio tunafuata ule ukubwa wa Simba Sports Club. Tunasajili, Simba inafanya usajili kwa ajili ya mechi za ligi ya NBC. Simba inasajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba inasajili kwa ajili ya Super League. Super League hata Ulaya ipo. Kwa hiyo Afrika wameandaa Super League, wameangalia vilabu bora 16. Ukizungumza vilabu bora 16, mnyama Simba yumo ndani, Ahali yumo ndani, Esperance de Tunis wapo ndani, Raja Casablanca wapo ndani, Wydad wako ndani, wale sijui nani. Lakini ukizungumza sijui kwenye leo wanaposti etio wametoka kwenye viwango viwango hivyo, unaingia lini kwa ajili ya kwenda kucheza kombe la Luza? Cheza kwanza, kutana na wanaume, pambana, utakwenda kukuta nini kinatakiwa.
Sawa, Mwaktalima, tumalizie. Ngao inaenda kuanza, timu nne: Yanga, Simba, Azam na Singida.
Yeah.
Kuna uwezekano Simba akacheza na Azam alafu Singida akacheza na Young Africans. Umepokeaje kwenye ngao? Lakini pia kama ikitokea unacheza na Mwanalambalamba ambaye tayari alikutoka kwenye kombe la Azam Federation Cup.
Asante, mimi nashukuru. Ndio maana narudi tena, mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa uwanjani. Azam walitufunga na Ngwanda, sijaona mimi, nimeziona taarifa sio official sana kwamba tunakwenda kucheza Mwanza, lakini kama tunakwenda kucheza Mwanza tutakutana Kirumba pale, ndipo mtajua mnyama anatafuta nini na mnyama amepania nini kwenda kwenye msimu wa 2023-24.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba kipindi hiki cha usajili, tunasubiri kuona pale welcome zikiwa zinashuka.
Nataka niwaambie tu mashabiki wa Simba wapunguze miemuko, wapunguze miemuko. Viongozi wetu, bodi, Wale wanajua nini kinatakiwa na wanajua nini Simba wanataka. Niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Msimu wa 2023-24 tukutane Lupaso, tukutane kwenye uwanja wowote, hata shemeji zangu Waha tukutane pale pale Lake Tanganyika.
Mashujaa.
Tutakutana pale pale Lake Tanganyika. Ule uwanja si tumeuzoea, tushampasua mtu pale. Walipotea mpaka kupanda treni, wengine walikwenda Burundi baada ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo tutakutana Kigoma na wenzangu wale wananzengo, tutakutana Ali Hassan Mwinyi Tabora, tutakutana pale. Wengine hawa Wazalamu wenzangu tutakutana Lupaso.
Bwana Karibu, asante bwana.
Bwana, tuko pamoja, karibuni kwenye ndondo.